Hizi ni unastahili kuabudiwa, ni unastahili kuheshimiwa. Utukufu na heshima vikurudie, e Bwana. Sante kwa kuwa ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine, e Bwana wa uzima. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho wa hekima, sante Roho wa maarifa, sante Roho wa ufahamu, sante Roho wa uweza, sante Roho wa kumcha Mungu, roho saba za Mungu tunaziunganisha nazo, e Bwana. Sante kwa kuwa upo katikati yetu. Utukufu na heshima ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Pigia Yesu makofi. Mimi mwana wake, mimi najua taji ime kule mbinguni.
Mbinguni tayari kwangu.
Oh, muda kitambo, haleluya, haleluya. Ili aliponi kweli kombolewa, kombolewa, unakombo na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Nimeweka viwili, nataka uandike hivi: mashujaa ndio watakaoingia mbinguni, au mashujaa ndio watakaoandikwa katika kitabu cha uzima. Mashujaa, ujumbe muhimu sana, ujumbe muhimu sana. Mashujaa peke yake ndio watakaoingia mbinguni. Mashujaa ndio ambao majina yao yataandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mashujaa. Jamani, kila mwaka na kila nchi inakuwa na siku ya mashujaa ambao wanakumbukwa. Amen. Wanapelekwa pale, wanaweka mashada ya maua, inakumbuka kwamba hawa watu walikufa wakifia nchi. Amen. Walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizinga inapigwa kwa kuwaheshimu kwa kile ambacho walifanya. Amen. Mizinga inapigwa, gwaride inachezwa, na hata nchi nzima watu wanakaa wakisherehekea siku na kukumbuka siku ya mashujaa. Na mbinguni ni hivyo hivyo. Na mbinguni ni hivyo hivyo. Wale wanaoingia wakiwa wameshinda, shujaa mmoja akirudi nyumbani, bo, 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 bo. Malaika wanajipanga huku na huku, akipita kwenye barabara ya dhahabu anaingia Yerusalemu mpya. Shujaa anarudi nyumbani. Haleluya. Malaika mbinguni, watakatifu wote, habari, tangazo, saa Josia fulani fulani amekaribia kurudi nyumbani. Mbingu matangazo, unasikia taarifa kwamba yuko shujaa mmoja ameshinda duniani, sasa ni saa ya kurudi nyumbani. Inatoka tangazo ili watu waliomfahamu, ili watu waende kumpokea shujaa anarudi nyumbani. Nataka nizungumze na mtu hapa, afu jiandae siku utakapomaliza kazi, ni miongoni mwa wale mashujaa watakaopokelewa. Mtu akipewa bendera naenda kuwakilisha nchi labda Olympic, alafu anarudi ana medali ya dhahabu, watu wanaenda airport kumsubiria kwa sababu ameshinda. Hebu niambie, nchi inakutuma nenda Marekani, nenda China katuwakilishe, alafu baada ya kuwakilisha wanakuta rais anapigiwa simu huko baa.
Yuko chaka, anasema huyu ndio mwakilishi wa Tanzania. Ukirudi huko utafikia wapi? Utafikia wapi? Ndicho ambacho Mungu kitawatokea wanadamu. Amekutuma duniani uje umwakilishe, ufanye alichokutuma. Wameacha kile ambacho Mungu amewatuma, wanafanya ya kwao. Sasa wanataka warudi. Nini kitakukuta? Nchi imekupa fedha, imekulipia pesa ya kula, pesa ya hoteli, uende ukawakilishe nchi, alafu unafika ulikotumwa, unaenda mtaani, unaanza kunywa pombe, unaanza kucheza kamari, alafu unapigwa picha, alafu taarifa inatumwa Tanzania kwamba yule mliyemtuma kule anakoenda kuwakilisha yuko anacheza kamari, yuko anabeti, yuko anafanya 1 2 3. Sasa unafanya haya mambo wakati umetumwa na Mungu ukafanya kazi, baadaye ufanye ulichoambiwa. Leo hii vijana unakuta hata Kampala kuna jengo moja kubwa, sema kubwa. Unajua nilipopita nakuta wameandika beti, yaani vijana wamejaa humo ndani. Sasa ile jengo mimi nikajua ni hoteli, yaani jengo kubwa, alafu pale kupita nakuta wameandika beti. Sasa humo ndani watu wanagombana, yaani wanaingia, wameacha walichotumwa na Mungu. Wapo kwenye mipira, wapo kwenye kubeti. Siku moja muda wa kukaa utarudi, sijui utaenda wapi. Huyu mtu umemtuma, umempa mwanao ada aende shule, alafu nasikia huko yupo klabu, alafu atarudi hapa nyumbani, si utamuoneje? Si atafikia nyumba ya nani? Mama amejinyima huko, anatoa ada, anafikiri yupo kusoma, kumbe yeye yuko klabu. Alafu anarudi hapo. Sasa muda kwa nyumbani hana cha kufanya, fimbo zake kwangu. Ha? Sasa ndivyo itakavyokuwa kwa Kristo. Anasema Yeremia, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, nalikuchagua. Amen. Na nimekutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa nani? Kumbe tangu ulipoingia ukatungwa mimba kwa tumbo la mama yako, Mungu alikujua na amekuleta duniani. Kuna mission amekupa uje uifanye. Sasa subiri umalize kazi, alafu unarudi Morishe, Morishe anarudi, alafu unarudi mikononi mwako hauna ambacho Mungu amekupa ufanye hapa duniani. Viboko vyake ndugu yangu, unakuta unafanya ambacho hujaambiwa kufanya. Sasa nataka nizungumze kuhusu mashujaa ambao majina yao yataandikwa mbinguni. Hao ndio watakaoingia mbinguni. Kwa sababu tunaona ambavyo anazungumza, anapozungumza ushujaa haiangalii uchungaji au askofu. Leo hii watu wakiokoka, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, alafu anafikiri tayari limeandikwa kwenye kitabu cha kanisa lako, limeandikwa kwenye ushirika wako. Amen. Lakini mbinguni humshawishi Mungu kwa namna hiyo. Yako mambo ukiyafanya, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana akasema tangu nyakati za Yohana nani mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na mashujaa. Manake watakaoingia mbinguni, watakaoteka ufalme wa mbinguni, lazima uwe shujaa mahali ulipo. Iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye kila eneo ambako uko, Mungu anataka mashujaa. Hao ndio wanaopewa nafasi ya kuteka ufalme wa mbinguni. Elewa mama. Hauteki ufalme wa mbinguni na watu wazembe, watu mashujaa. Hao ndio watauteka ufalme tangu nyakati za Yohana nani? Mbatizaji mpaka sasa, mpaka kesho. Sasa angalia anayemsema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na mashujaa, aliingieje mbinguni Yohana? Ngeukie mwenzio mwambie Yohana, unafahamu mbinguni aliingieje? Eh? Aliingieje? Aliingieje? Aliingieje mbinguni Yohana?
Ndio Yesu anasema tangu nyakati zake mpaka sasa wanaoingia mbinguni ni wenye. Sasa aliingiaje mbinguni Yohana? Aliingia mbinguni Stefano? Kwa sababu yeye ni mwizi. Kwa sababu yeye ni mwizi. Halo? Halo? Nataka uingie mbinguni rahisi. Amen. Nataka uingie mbinguni kirahisi. Kamuulize Petro aliingiaje? Kichwa chini miguu. Paulo aliingiaje? Lakini leo tumedanganywa na injili za manabii na mitume kwamba leo kwa kula keki tu naingia mbinguni. Leo kwa kunywa mafuta na maji naingia mbinguni. Ndiye anasema mimi mbinguni niliona bendera ya kanisa langu. Anasimama na wahubiri washirika wanashangilia. Kwa mimi mbinguni Tanzania nilikuwa na bendera, nimeshika mbinguni bendera. Yaani ana bendera ya kanisa lake, taifa lake. Kwa washirika wake wote wanasema nabii wetu, baba yetu, yeye kule mbinguni ndio alikuwa na bendera ya kuwaongoza. Unasoma Biblia gani? Tangu nyakati za Yohana mpaka sasa, mpaka kesho, wanaoingia mbinguni ni wale wenye nguvu. Unaangalia aliingiaje mbinguni Yohana? Alienda mbinguni ukata kichwa. Wako wengine walichubuliwa, wako wengine walifukuzwa, wako wengine walichunwa ngozi, wako wengine walikatwa viungo, wako wengine walikatwa na misumeno. Hawa watu walifanyia haya ili kuingia mbinguni. Alafu wewe umetangazwa, umeambiwa na mambo yako. Bwana asifiwe. Kuingia mbinguni, wachungaji, sio wingi wa shirika ulionao, ni mashujaa wangapi umewaingiza. Heshima ya kuita shujaa mchungaji. Bwana tusaidie. Fika pale nje, unapita na kanisa, nyuma mwaingiza wangapi? Sio na watu wangapi duniani leo watu wanafurahi kuwa una wingi wa watu. Sio wingi wa watu utakaopata heshima mbinguni kama mchungaji, ni wale ambao umewafundisha, ni wale ambao umewahubiria. Ni wangapi mashujaa Bwana amejitwalia? Hao ndio watakaokupa heshima mbinguni. Lakini una watu 1000, 3000, alafu unaingia peke yako, huna hata mmoja. Wewe hufai kuingia huku. Mungu anataka watu majasiri. Mungu anataka watu majasiri. Watu ambao wanaweza wakasimama mbele ya makuhani, wakasimama mbele ya watu wakuu, wakasema, je, ni vema kumtii Mungu au nyinyi? Hukumuni nyinyi wenyewe. Wakina Petro anataka watu mashujaa kazini kwake, anaweza akamhubiri Yesu, akamtangaza Yesu kila mahali. Huyo ni shujaa. Wamesema nyamaza, usihubiri hapa. Unasema sawa. Je, ni vema ni watii ninyi au Mungu? Niambieni, hukumuni wenyewe. Hawa ni watu Yesu anawatafuta. Sasa nataka tuangalie mashujaa wa Israeli ni watu namna gani. Andika mashujaa wa Israeli. Nataka somo langu liko hapo sasa, twende tukalifunze ujumbe wetu kuhusu mashujaa. Fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 23. Samueli wa pili sura ya 23. Kuanzia mstari wa 8.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema,
Unasoma kwanza wa 8 mpaka ule wa 12. Sikiza kwa makini, alafu tutaendelea vipengele vipengele, itakuwa mpaka mwisho hapo, lakini tutaenda vipengele kwa vipengele.
Biblia inasema haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi.
Mashujaa. Haya ndiyo majina ya nani?
Ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi.
Unasikia? Hawa ndio majina ya mashujaa walikuwa nao nini? Sasa sikiliza, mashujaa walifanya nini? Ndio.
Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida, huyo aliliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai.
Hebu anza wa kwanza, alifanya nini? Sikiliza.
Mstari wa 8 Biblia inasema haya ndiyo Majina ya mashujaa:
Ndio. Haya ndiyo majina ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Daudi, kitabu cha mashujaa wa Israeli. Ndivyo itakavyokuwa mbinguni. Hawa ndio mashujaa walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa ukishaandikwa unatolewa sifa zako za wewe kuwa shujaa. Hawa ndio mashujaa walioandikwa kwenye kitabu. Mmeelewa? Mmeelewa? Anza mtu wa kwanza,
Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida.
Yes. Mkuu huyu alikuwa ni mkuu wa maakida.
Huyo aliliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja.
Huyo aliliinua shoka lake na akawaua watu 800 waliouawa pamoja. Fikiri si, jamani, watu majitu, maaskari, hakuwa apigi raia, anameua maaskari mangapi? Kwa mkono wake amenyanyua shoka bila kushuka chini. Anapiga wa kwanza, anapiga wa pili, anapiga 100, akapiga 150, 200, anaua, kaua wa kwanza, kaua wa pili, mpaka 800 waliokufa pamoja. Ndiye aliyekuwa mkuu wa maakida. Endelea.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao.
Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake
Unasikia? Huyu wa pili anayemzungumzia lazima ufahamu. Huyu wa pili anayetazamwa, anayezungumziwa, anasema Eleazari. Eleazari. Yeye watu wakati wapo wamekuja Wafilisti wakakimbia. Peke yake akaenda akamuua. Alafu watu wakaja tu kuteka nyara nyuma yao. Yaani mpaka mkono wake uliganda. Unajua mtu amepiga mpaka mkono ukabaki umeganda. Endelea.
kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari. Nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi palipokuwapo konde lililojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana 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 asifiwe. Nataka nizungumzie anapozungumza kwa habari ya mashujaa ambao wameandikwa kwenye hiki kitabu, wameandikwa kwenye hii Biblia. Anazungumzia yule wa kwanza, yeye aliyo watu 800. Hawakupewa majina na vyeo kwa sababu ni ndugu yake na Daudi. Jina lako halitaandikwa mbinguni kwa sababu wewe ni ndugu yake na mchungaji. Sababu wewe ni ndugu yake, ni rafiki yake na mchungaji, unakaa karibu na mchungaji, unakaa karibu na askofu, basi jina lako itaandikwa mbinguni. Nazungumza kama jina lako litaandikwa mbinguni kwa yale uliyopigania wakati wa wokovu wako. Hawa wanazungumza walikuwa ni watatu waliokaa pamoja na Daudi. Anasema yule wa kwanza, yeye aliyo watu 800 kwa mkono wake, wakafa watu 800. Shujaa wa kwanza jina lake limeandikwa Eleazari. Anakuja shujaa wa pili, anasema yeye wakati Wafilisti wanawatukana Israeli watu wakakimbia, lakini yeye peke yake akatokea, akaenda akawaua Wafilisti, akawapiga Wafilisti, hata watu wakaenda kuteka tu nyara nyuma yao. Yaani vya bure. Adamu anapenda vya bure. Anafyeka msitu mwingine, anaweka barabara, alafu watu wanaanza kuja napita na magari yao. Wewe ni shujaa mtaani kwako, umekaa karibu na dimbwi, umekaa karibu na mahali ambako hapana watu wanateseka. Nini umefanya? Shujaa anaangalia, anamwaga kifusi. Amen. Alafu anaondoka. Alafu watu wengine wanapenda vya bure, wanapita wenyewe.
Nini katika huu ufalme tangu ulipookoka ili jina lako liandikwe mbinguni? Umepigana vita gani vya imani kwa ajili ya Kristo uliyemwamini ili jina lako liandikwe mbinguni? Wa kanisa la kanisa la Uamsho Tanzania, kanisa la Uamsho Kunduchi, kanisa la Uamsho Tegeta, au kanisa la wana wa Zayuni. Hawa ndio mashujaa wanapoandikwa pale, asa mnamuona huyo anaitwa Dorine, huyo alipigana hata wakati kuchoka kwake bado alisimama, aliimba, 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 hata wakati amechoka aliimba. Afu watu wanaona TV, wanaona yale uliyoteseka, pamoja na kuteseka, lakini bado hukumwacha Mungu, lakini bado ulidumu kumpenda Mungu. Wanasema unamuona huyu mama Sare, unamuona alipitia changamoto kubwa kwenye maisha yake. Watu wanaona paa, alafu wanaona mambo unayopitia kwenye changamoto, unapitia kwenye ndoa, unapita huko, wanaona yale uliyopambania ukashinda. Nasema huyu ndio mama fulani anastahili kuingia mbinguni. Alafu inakuja jina lingine, Isaya. Aha, Isaya, unamwona huyu kijana alihubiri Injili Tanzania nzima, alipita nyumba kwa nyumba, hakuona shida, hakuona aibu. Wanaona wakati unatopewa mate, unamwagiwa maji, unatukanwa, lakini bado unahubiri Injili. Sasa unapofika jina lako, alafu na picha inatokea ya yale uliyofanya duniani, alafu watu ukumbi mzima piga makofi, pwa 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 pwa, kwa maana anastahili, anastahili heshima ile, anastahili heshima yake, jina limeandikwa. Namuona shujaa Joyce, naona watoto wadogo hawa leo wametoka manabii, leo wametoka walimu, walipambana, waliamka, wakawaombea, wakawakemea, wakawafundisha watoto kwa moyo kabisa. Leo hii Bwana amejitolea nani hawa watoto? Wako madaktari, wako mitume, wako wachungaji, wako watu wakubwa. Unafanya nini ili Mungu amejivunia nini mpaka utabike? Wanasema unamwona shujaa anaingia, fulani amemaliza kazi, maana kuna watu uliwazaa nyuma. Usifikiri unafanya kazi ya bure upeke pale na watoto. Katika Uganda kasikia leo ni mkesha wa watoto, nikafurahi sana. Wakaja watoto kukesha hapa na walimu wao wakakesha, wakaomba. Haya unayofanya, wakiingia watoto hawa, mkafanya kazi vizuri, ukawekeza nguvu zako zote kwa moyo wako wote, ukajitoa kuwahudumia watoto kwa moyo, alafu ndani ya watoto Bwana akajitwalia mashujaa hapo, wakaenda kufanya kazi kubwa. Sasa umemaliza kazi, umekuwa kikongwe, wanasema bo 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 bo, nani? Joyce, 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 anaingia shujaa, amemaliza kazi duniani. Ukiingia tu pale pa jina lako kwenye skrini pa, alafu wanaona mambo uliyofanya, wanaona tabu ya kutoka Kibamba na mvua, wale mwingine kwa mguu anafuata injili ya kweli Kunduchi. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kwa hatutaenda mbinguni kirahisi rahisi, kazi yako itasemwa pale. Nangu mmoja akaniambia, baba, nilitumwa kwa mtu mmoja mkubwa wa nchi. Fika pale nimepigwa na mvua, nimeloa, nimeenda, nimeambiwa nenda kamwambia habari za Yesu. Piga pale, kapigwa kanini, lakini kaingia akamwambia habari za Yesu. Unafikiri ni jambo dogo? Alafu unataka uingie mbinguni tu, mbinguni rahisi rahisi. Jina lako linaweza kaishia kwenye kitabu cha katibu cha kanisa. Limeandikwa hapo. Mshirika wetu huyu akiwa na tatizo wewe kukuona kafiwa, jamani, mshirika mwenzetu. Kwa sababu jina lako lipo kwenye kitabu cha kanisa. Lakini vipi kule? Lipo. Anasema huyu wa pili alipigana na Wafilisti mpaka mkono wake uliganda kwa sababu ya kupiga kazi. Yani ameua, ameua, ameua. Yani ganzi ikaja ikaja mpaka ikaisha. Yani mkono umekuwa kama mti. Anatetea Israeli, anatetea kwa sababu watoto wake, anatetea watoto wake, anatetea Israeli wasianguke. Huko anapambana huyu, anasema huyu ndio shujaa wale watatu. Alipigana mpaka mkono ulinyamaza, umesimama. Taka jina lako liandikwe mbinguni, si ndio?
Kupiga magoti kanisani unaogopa inauma. Naongea na mtu hapa. Mashujaa wa Bwana. Nataka jina lako liandikwe mbinguni. Umetaabika nini kwa ajili ya Yesu? Kuhusu injili ya Kristo. Mama mmoja alikuwa anasoma kitabu mmoja Marekani. Sema alipofika mbinguni alionyeshwa jumba la lulu. Jumba, akasema hili jumba kama mlima. Akasema hili jumba mbona ni zuri sana. La nani hili? Akasema oh, subiri. Asema nikaletewa mwanamke anaitwa Lulu, alikuwa ni missionary Ulaya, alikuja Afrika, alitoa mali zake mpaka alikufa kwa njaa kwa sababu ya kutoa. Alikuwa Afrika kuna mazingira magumu, akahubiri injili Afrika, aidha alizompa zikaisha, akatoa vyote alivyonavyo vikaisha, mpaka yeye akafa kwa njaa. Akasema unaona hili jumba la Lulu, mwanamke missionary aliyetoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Sio wingi wa watu, sio kuita mzee wa kanisa, sio kuita mchungaji. Wako wengi umekataliwa. Umefanya nini kwenye utumishi wako? Umetabika kwa taabu gani katika uchungaji wako, katika uaskofu wako, katika utume wako, katika unabii wako? Nini umefanya ya kufanya ufalme wa Mungu uinuliwe? Wewe umetoa nini kwa Mungu? Umefanya nini cha kushangaza dunia ili jina lako liwemo kwenye kitabu? Sisikie tu habari za yule mwanamke mjane alitoa senti yake ya mwisho. Amesema mwisho, maana ni mwisho. Ndio maana imeandikwa, sio kama ilibakia. Unasoma habari za mwanamke mjane unafikiri kwa nini imeandikwa pale? Ni shujaa yule mwanamke mjane atakuhukumu. Sasa ona mwanamke mjane, Yesu akaangalia akasema huyu ametoa kuliko wote, maana ametoa senti ya mwisho. Yaani ya mwisho ni mwisho, ni alfa ni omega. Maana yake hana mjomba, hana shangazi, hana mtoto, hana ndugu wa kumtegemea, lakini ile ile akaamua kumpa Bwana. Yaani akaamua kujilipua ampe Bwana senti ya mwisho. Jina lake limeandikwa kwenye kitabu. Anasema unamuona mwanamke yule, unataka wewe uandikwe kwa lipi? Lipi tamshawishi Mungu aandike jina lako Janeti? Huyu Janeti amefanya nini? Kama unaogopa mvua, wengine tunaogopa joto. Sasa mvua hatutaki, joto hatutaki, tunataka baridi hatutaki. Lakini nashukuru Mungu, kanisa yetu wakati wa mvua naona watu wanaingia kanisani. Kama mvua inaenda kuzuia kwa Mungu, hufai kwenye ufalme. Yaani mvua tu inanyesha, wewe afu unaogopa kuroa. Bodaboda wanafanya kazi na mvua. Anachukua nani, anavaa madude yale na anafanya kazi. Alafu wewe kwa Mungu wako mvua imekuzuia. Mwambie mwenzio pole. Kama mvua inaweza kukuzuia kwa Mungu, basi hiyo mvua ni Mungu. Namuona shujaa Mama Belinda alipokuwa anaumwa, yupo kwenye tabu. Sema leo ni ibada, haiwezekani. Anakuja anatetemeka. Anakafia kanisani. Shujaa Mungu anaisikia raha. Haleluya. Yaani wakati wako ni wakati mgumu, itakiwa ulale, itakiwa ukae nyumbani, unasema hapana, sasa hivi ni saa ngapi? Lazima leo nikakeshe. Bwana leo nikakeshe. Nataka nikakeshe leo niombee kanisa. Unakuta uko peke yako, unatoka mbali, uko madhabahuni pa Bwana, unasema Yesu, angalia kanisa, angalia watumishi wa Bwana, unaombea watu hapo. Huyu ni shujaa ambaye anaenda kimya kimya. Jina lako linaandikwa kwa yale unayofanya ambayo wengine hawawezi. Unasema huyu katika wale watatu, huyu aliua 800, huyu aliua hivi, huyu aliua mpaka mkono wake uliganda. Wanatolewa sifa za walichofanya kuitwa mashujaa. Sasa wewe tangu umeokoka mwaka unaisha huu, tangu Januari mpaka Disemba hii tunaenda, nini umefanya kwa Mungu? Unamshawishi Mungu nini ili kuongezea miaka ya kuishi? Hebu tuendelee pale. Tuendelee. Tuangalie pale 13 na 17. 13 na 17.
Mstari wa 13 Biblia inasema, tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka Wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Waferai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehemu. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa.
Sikia.
Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa.
Unasikia? Haya ndiyo waliofanya wale mashujaa wa nani? Daudi anatamani maji, sema maji. Sema maji. Daudi anatamani maji ya kisima cha Bethlehem. Lakini yale maji yamezungukwa na adui, Wafilisti wamekaa hapo, wamepiga kambi hapo. Daudi anatamani maji. Nani angelinipa maji? Nani angelinipa maji? Nani angelinipa maji? Nani angelinipa maji? Daudi anatamani, nani angempa maji ya kisima cha Bethlehemu? Anajisemea tu. Anajisemea tu. Anasikia kiu cha kunywa maji ya kisima cha Bethlehemu. Anajisemea tu. Amekaa na maaskari wengi, hawakuwa watatu, hao wengi. Walipo bwana wetu anatamani maji. Wakaangaliana, wakaangaliana, hawakumwambia mwingine, wakachomoka tu shap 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 shap. Haya katerebo shanta. Wakaamua kuhatarisha maisha yao ili kumfurahisha mfalme, ili kumfurahisha kiongozi wao. Wakahatarisha maisha yao, wakaenda watatu. Mmoja akabaki anawaangalia, akabaki anachunga. Huyu mwingine ameshika, anashuka chini, anashuka kwenye chini akachote maji. Huyu mwingine ameshika kamba, yeye kazi yake na huyu mwingine kazi yake ni kuwalinda hao wawili. Kila mmoja ameenda ameshuka chini, haraka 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 haraka, akamshusha mpaka chini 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 chini. Kisima kilikuwa chini sana, akachota maji, akaanza kupanda, ameshika maji. Mmoja ameshika maji, huko ameshika kamba, alafu wajuu anamvuta, anamvuta. Huyu mwingine anawaangalia, anasema bado amelala, mlete mlete mlete. Alipokwisha tayari, wakapenya kwenye kambi bila kuwaona. Wakafika asubuhi, wanasema mzee, unataka maji? Kunywa mfalme, maji haya hapa. Kilimfanya Daudi achanganyikiwe, akasema ndio maji ya Bethlehemu ulikuwa unazungumza. Akasema haiwezekani. Na yeye alikuwa na Mungu, ilikuwa ni somo anafundisha. Akasema siwezi kuyanywa maji ya watu hataisha maisha yao. Wakayamimina maji, akasema Bwana, kunywa wewe. Kunywa wewe Bwana. Kunywa wewe Bwana. Kunywa wewe Bwana. Kuhatarisha kazi yako kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Sababu ya ufalme wa Mungu. Kuna jambo linatakiwa kanisani. Kuna jambo la muhimu linatakiwa kanisani. Nasema hapana. Huwezi ufalme wa Mungu kaibika, haiwezekani. Haiwezekani Mungu wangu akaibika wakati nipo, hata kama mke wangu potelea pote, potelea mbali, hii mimi napeleka kwa Bwana. Hii ufalme wa Mungu usiaibike, mtumishi wa Mungu asiaibike, takatifu asiaibike, potelea pote. Hata kama ilikuwa ninunue gari, hata kama ilikuwa nijenge nyumba, lakini hii inafanya kwenye ufalme, ufalme usiaibike. Unapofanya hayo, jina lako linaandikwa. Wanasema unamuona fulani yule, wakati amekaribia kufanya jambo fulani la kwake, lakini aliposikia taarifa kuna ufalme wa Mungu naenda kuaibika, akaamua yeye haibike, ila Mungu asiaibike. Si kama naongea na mtu, nataka jina lako liandikwe mbinguni. Sema haya ndio majina yaliyoandikwa kwenye kitabu cha mashujaa, na wanaongea na kazi zao. Watu wana kazi ni lala usingizi wakati mchungaji anahubiri. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema na mtu. Mungu anasema na mtu. Mzee Kilao anamwamsha. Mungu anasema na mtu. Unataka jina lako liandikwe mbinguni. Umefanya nini? Wangapi umewaleta kwa Yesu? Umefanya nini katika kanisa?
Jamii inayokuzunguka unafanya nini? Usifikiri ni bure mwanangu, baraka kutoka Chanika mpaka hapo kafika upetezi. Amen. Amen. Mashujaa. Sasa kuna vitu unavyovifanya wewe ni kama unapoteza. Unaweza kuwa unatoa nyumbani mwa Mungu, unafanya kazi, unapeleka injili vijijini, unapeleka injili huku na kule, watu wanashangaa, watu wanazungumza, watu wanatenda. Hivi ni vitu ambavyo haviwezekani. Mjiulize mama mchungaji, kuna wakati fulani tulikuwa tumekusanya fedha zetu ili tuweke umeme. Sema umeme. Tupo na vibatari. Aliyekuwa ametuazima umeme amechukua. Tumebaki wenyewe. Alafu nasema kuna kanisa Kigoma wanataka bati. Nikasema mama, sisi ngoja tulipe bati. Acha tubaki giza. Wakati huo tumetuma, baada ya miezi miwili akaingia mzee. Akatangaza umeme 27,000. Nikawa kwanza kulipa. Baada ya miezi mitatu alipokuja mwingine ikarudi pale pale ilipokuwa. Pigia Yesu makofi. Ilikuwa ni kwa ajili yangu. Pigia. Yaani aliposema tu 27, kesho yake nikalipa 27. Nimetoka naenda Kigoma kwenye injili kule nilikokuwa, narudi. Alipoingia mfalme mwingine ikakata 27 300,000 na chapia Yesu makofi. Nikasema ilikuwa ni ya kwangu hiyo. Napigwa simu, umesikia huko 27 27 mapema. Goigi pale nikafika. Kalipa 27, akasema watakuja kukuwekea. Amen. Sasa niko mama sema wamekuja, upimo wamekuja, wameweka. Mwezi wa kwanza wa pili wamekabadilishwa 300,000 na. Hapo vipi? Kwa Mungu inalipa na change inabaki. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikupe tu ushuhuda, ile mzee alizungumza ilikuwa ni ya kwangu. Maana nilikuwa sina, niliyokuwa nayo nimetoa, nikajenga kanisa, nimepeleka mabati Kigoma, watoto wa Mungu wasikae kwenye mvua, waweke. Na nikasahau sina kupata nyingine. Maisha ni magumu, tukakaa tu, tumekaa tu, tumekaa. Halo. Lakini kuna kitu kimefanyika. Lakini baada ya muda anatangaza kwamba kuanzia leo nataka ishuke, watu watalipa mjini vijijini 27. Sasa kama wewe ukwenda kudandia na ni kodi, shauri yako. Ndipo urudi hivi hamna mwingine mpaka leo hajaweka. Kwa nini alikuwa anafikiri ile 27 haiji mpaka anayofanya na kwako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja anasema alikuwa yupo kwenye maombi. Form 4 anafanya mitihani. Yupo kwenye maombi. Kati amekaa kumtumikia Mungu kule. Walimu wakachukia, wakaamua kumfanyia figisu asifanye mitihani miwili. Alipokataa akaenda kuomba. Anasema wakati tumeomba Mungu, mwaka ule mtihani mzima waliambiwa wote warudie. Kama kuna wizi umetokea kwa hiyo mtihani wa form 4 umefutwa, wanarudia upya, akarudia na akafaulu. Piga Yesu makofi. Yaani kuna vitu ukifanya kwa Mungu, Mungu hawezi kukuaibisha. Kuna mambo ukisimamia Mungu, hata ingekuwa ni bosi wako huko chuoni, anasema si unaambia hapa hatoi mtu, mimi na Yesu, Yesu na mimi. Vyote wafanye vya kufanya, Mungu ana njia nyingine. Mungu ni Mungu wa njia nyingine. Pigia Yesu makofi. Usiogope kumtangaza Yesu mahali ulipo. Lazima uonekane shujaa. Wakati wote wamekataa kuhusu Mungu, peke yako unasema mimi na Yesu, mimi na Yesu, haleluya, mimi na Yesu. Lazima uoneshe jambo ambalo limekuwa tofauti. Mungu anaona unaposemwa, unapodharauliwa, mabinti angalia umekuwa kama lizee, mamitambaa tambaa, si unavaa manguo marefu kama bibi. Waambie mimi ni bibi wa Yesu kabisa, hamjakosea. Yaani hivi hivi ndio unakanyagia hapo wakati watu wanasema, alafu bado haumuonei haya Yesu, una kesho unavaa ndefu kabisa na kushikia kidogo hivi. Haleluya, haleluya. Alafu Mungu anaona shujaa huyo, pamoja na kwamba alisema na shule nzima na marafiki wake wote walimsema, lakini hakuogopa maneno ya watu, alimheshimu Mungu. Kuna vitu lazima ujifunze kufanya katika uokovu. Kuna mambo lazima uchukue hatua. Wakati ni kweli kabisa umelala njaa nyumbani, lakini unasema leo naenda kushuhudia Bwana, itakuwa itakavyokuwa, potelea pote. Hapa nimepata, bora niingize kwa Mungu. Kama umekaa uko nyumbani kwako hakuna hela, tafuta biashara na Mungu.
Mnaelewa ninachozungumza? Umenielewa? Umeona umetafuta hela hujapata. Si umekosa kabisa. Umeshasema nifanye biashara mzee. Tafuta la kufanya kwa Mungu. Amen. Yaani usikose kote. Kama huko nimekosa kabisa huko. Sasa katafuta huko. Amen. Wakati naenda kutafuta huko utakutana naye huko. Amezungumza mzee, ukiwa na mfalme utakula vya mfalme. Haleluya. Akikaa ndani yako na ukakaa ndani yake, akikaa ukakaa ndani yake, omba lolote utakalo utapata. Kwa ukiona kuna vitu unatafuta kwa Mungu, umetafuta maisha yako havieleweki. Sasa anza kutafuta ya Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, haya mengine utazidishiwa. Uking'ang'ania utafuta haya upate huku utakosa. Ni ya muhimu jifunze. Mungu anataka mashujaa. Sasa hebu tuende mbele kidogo tena, endelea pale 18 mpaka 23, afu tutaishia hapo. Sikiliza, sikiliza kwa makini, andika hapo alafu sikiliza kwa makini.
Mstari wa 18 Biblia inasema, tena Abishai nduguye Yoabu mwana wa Seruya alikuwa mkuu wa wale watatu. Huyo aliuinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu.
Akawa na jina kati ya wale nini? Huyo alikuwa ni mkuu wa watatu, alifanya nini? Anaongeza akawa na jina kuliko wale watatu.
Je, huyo hakuwa na heshima maalum miongoni mwa wale watatu?
Hakuwa na heshima maalum wale watatu, wala alikuwa mmoja wao ana heshima. Yaani kuna jambo amefanya kubwa kuliko wengine.
Kwa hiyo akawekwa kuwa akida wao, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseeli, aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wakali wawili wa Moabu.
Sikia. Yes. Ndiyo.
Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo naye akamuua Misri mtu mrefu, naye huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe.
Na gongo.
Hayo ndiyo aliyoyafanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu, naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu, Bwana asifiwe. Sikia sifa za hawa mashujaa wengine. Walikuwepo watatu, walikuwepo 30. Katika hawa 30 walikuwepo watatu waliofanya vizuri kuliko wengine. Kumbe ushujaa umetofautiana kutokana na yale uliyoyafanya. Mungu hana upendeleo. Zinaongelewa sifa, alikuwa na sifa kuliko hawa watatu, kwa sababu alifanya 1, 2, 3. Aliyofanya ni zaidi aliyofanya fulani. Kwa katika hawa watatu alikuwepo huyu ana sifa kuliko wengine. Anasema huyu alikuwa na heshima kuliko wengine. Kumbe kuwa na heshima kwa Mungu sio unene, sio uembamba, sio weupe wala weusi, sio elimu wala umasikini. Kuwa na heshima kwa Mungu ni yale ambayo katika wokovu wako, katika utumishi wako umeamua kujitoa ukayafanya kwa wamama, ukayafanya miongoni mwa vijana, ukayafanya miongoni mwa wamama na wababa, wewe ukayafanya zaidi ya mwingine. Anasema katika wale watatu huyu mmoja alikuwa na heshima kuliko wengine. Kwa sababu gani? Anasema alishuka akakamata simba, akamuua simba wa kwanza, akamuua simba wa pili, akamuua simba wa kwenye tena kwenye barafu, sema barafu. Alafu haikuisha, akamfuata Misri mwenye mkuki mkubwa, akamnyang'anya na gongo, akamnyang'anya mkuki wake, akamuua. Anasema alikuwa na heshima kuliko wengine. Piga Yesu makofi. Nataka heshima. Nataka heshima kwa Mungu. Heshima kwa kanisa. Umefanya nini? Nataka heshima kwenye nchi. Umefanya nini? Maana leo nchi hiyo ukimsikia mtu anamsema Nyerere, anasema baba, hebu kaa kimya tu. Amen. Kwenye nchi hiyo ukimsikia mtu anamsema Moses Kulola, baba wa injili Tanzania.
Baba mmoja anasema alikuwa Uganda, amepanda kwenye gari. Alafu mtu mmoja wa Uganda yuko na mke wake, yeye yuko nyuma. Ah, Tanzania bana, Kulola bana hamna kitu. Yaani yule mzee yule, mzee bana, ana mafanya watu kuwa maskini. Kana hubiri tu injili ya utakatifu takatifu, akuhubiri injili ya mafanikio. Ndio maana Tanzania maskini. Sasa bana, samahani bana, sikia. Hebu nisimamishe gari. Asimamisha, akashuka na mabegi yake. Akasema bana asante, mimi nasubiri kama kufa ndiye atakufa hapa. Nini? Akasema achana mimi. Kumzungumzia Kulola, heri nisisikie, maana najua utakufa sio muda mrefu. Yaani sitaki nife na wewe humo ndani. Yaani nitoke ufe wenyewe na mke wako. Lakini mimi siwezi kumzungumzia lolote huyu mzee kwa kuwa nimeona nitoke, acha nitembee kwa mguu, wewe nenda na gari lako, tarudi Tanzania kwa mguu, lakini kuliko kumzungumzia mtu ambaye aliifia imani, mtu ambaye ameleta Ukristo Tanzania, alitoa maisha yake, alitembea kwa miguu, alilala njaa ili sisi tupate wokovu, alafu wewe unamsema vibaya, najua laana itakayokupata, sitaki mimi ni wewe. Nini? Yako mambo aliyafanya mzee huyu. Yako mambo aliyafanya mzee huyu. Yako mambo aliyafanya mzee huyu. Hata watumishi wengi Mungu anataka kusema nao kuhusu utumishi huwa anamuonesha Kulola. Na mimi ni mmoja wao, nilikuwa wala simjui. Mungu alinifunulia kuhusu huyu mzee. Hata jana nikasikia mzee naye anasema, wakati nimekaa nikamwona mtu anaendesha ni Kulola, sauti ya Kulola inaniambia. Wakati nazungumza sasa ni Kulola. Sasa wewe umekufa Kulola, mbona? Akasema hujafa. Mbona wewe umekufa na mimi nimeisha kufa? Mungu anamuonesha Kulola kwa nini? Kwa sababu ni mzee ambaye alilinda imani, ni mzee ambaye alilinda, alifanya mambo makubwa. Mungu watumia anapotaka utumishi huwa anatumia hata sura yake kwa sababu ya kile alichokifanya Tanzania. Wewe ni nani wa kumsema lolote? Sasa wokovu wako, utumishi wako, kayaangalie mara ngapi umemwacha Kristo kwa sababu ya vitu vya kipumbavu, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kiatu. Mtu anaacha Yesu, namshangaa. Ametisha, nitakuacha, nitakufukuza, nitakuacha, nitakuacha mimi, nitakupa talaka, nitakupa talaka. Mmoja alitoka naye kule aliacha, akasema, mama kaniambia baba, mimi maana ni viatu vya Yesu nini? Mama kaniambia kama nivyo atanifukuza. Sasa mimi kuliko kuniacha. Nikamwambia amina, ubarikiwe, umechagua fungu jema. Akaacha wokovu kwa sababu mume wake hataki avae nguo ndefu, hataki avae kilemba. Anaogopa makofi. Na wewe unataka ukimbie. Yesu akamwambia, na nyinyi mnasubiri nini? Akamwambia, wewe twende kwa nani? Halo. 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 Yesu hawala wala hakwambii bwana usiende. Anasema alipoongea maneno magumu, anasema sio wa mataifa, jamii kubwa ya wanafunzi wakarejea nyuma. Sio wapagani, wanafunzi wa Yesu. Chukua jamii kubwa ya wanafunzi wakarejea. Alafu mbaki na 12 sema, nanyi mnasubiri nini hapa? Asa sasa jamani, nanyi mnaniacha kweli mnaondoka. Jamani, ani Yesu kwa kweli Mungu huyu. Na nyinyi mnasubiri nini? Sio kaacha wokovu, na wewe unasubiri nini? Na wewe acha. Nenda. Sasa hapa ni kazi ile ile. Halo, ukifika kuna siku Mungu atabadilisha wokovu wako kwa sababu yako, kwa kulia kwako. Ukifika ukilia sana, neno la Mungu limebaki pale pale. Ukitaka rudi, ukitaka twende. Haleluya. Anasema yeye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, na muovu azidi kufanya uovu, na mwenye haki azidi kufanya haki, maana anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Kwa kama unaogopa kuhubiri injili ya utakatifu kwa sababu ya askofu wako, wewe endelea kukaa huko huko. Wewe na wewe kaa huko huko. Na unasubiri nini? Kaa huko huko. Ukifikiri utaacha wokovu kwa sababu Yesu hajakupa unachokitaka, unafikiri unamtishia sana yeye kuacha. Anasema unasubiri nini kuondoka? Alafu Petro anasema niende kwa nani Bwana? Niende kwa nani? Sasa niende kwa nani? Kwako kuna chakula cha uzima. Shika mmoja hapa, niko Uganda. Kanipigia simu. Oh mchungaji, mimi siji kwa sababu gani? Oh sijui, anavyoongea hata vieleweki. Kwa sababu hiyo ndio inakufanya usiondoke. Hamna shida baba. Nani mwingine amebakia uende naye?
Tunang'ang'ana kuingia mbinguni, unang'ang'ana vitu vya kipumbavu hata vipo. Wanangu, mbinguni ni kwa faida yako. Amezungumzia hapa, shika anahubiri injili hapa, mmemsikia. Mungu anaangalia wewe, mbinguni ni wewe, pambana wewe uingie. Utakatifu pa utaingia hapa. Tunahubiriana, tunatiana joto, tunaambiana ukweli. Swala la kutaka kuingia mbinguni hivyo, yani ukitaka usiingie ni wewe, ukitaka yani viko katika uwezo wako, ni wewe kuamua kumtafuta Mungu, kuamua kutubu, kuamua kuomba, kuamua kuishi maisha matakatifu. Amesema lile lango nilikuwa natetemeka hapo, lile lango la mbinguni, anasema lile lango unaingia na password yake ni utakatifu, imeunganishwa na jina la kitabu cha Mungu. Ukifika pale langoni, ikiwa ni mtakatifu, uko safi, lango linafunguka lenyewe. Wengi watakataliwa siku ile, itakuwa ni kilio na kusaga meno, na sio wapagani, ni warokole, wavaa vitambaa, wavaa nguo ndefu kama hivi tunafanya. Unafikiri umemaliza hapo? Baada ya hapa ya nje, baada yako ya ndani. Nje umeweza hata kung'ang'ana ndani. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa wivu, ondoa hasira, umaliza na ndani, maana utakatifu ni ndani na nje. Haleluya! Wengine wanapambana ndani, wamesahau nje, lakini Yesu anasemaje? Anasema kwa kuwa tuna ahadi, iweni watakatifu nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Mwili umeweza, no shadow, no nini, no nini. Tunapambana huko nje, tumemaliza. Ndani vipi? Mwenze ndani vipi? Na yeye anaangalia ndani. Huko ndani kukoje? Au kuna matakataka? Kazi ya kuondoa ni wewe. Kazi ya kuondoa ni wewe. Kazi ya kuondoa ni wewe. Kwa Mungu amenisaidia, nimetoa shadow, nimetoa hiki, nimetoa hiki, sasa nimemaliza nje. Mungu asante. Sasa napambana na ndani. Unajiangalia ndani, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya chuki, roho ya hasira. Sasa ndani huko unapambana. Ukitakaswa na ndani, roho yako, nafsi yako iko safi. Maana nafsi, mawazo yako yako safi, na hata mawazo yako yametakaswa. Maana unaweza kwa mawazo mabaya ukamkosea Mungu. Ndio maana tunaomba toba ya mawazo, naomba toba ya maneno, naomba toba ya yetu. Yote haya lazima uende huko ukiwa umetakaswa nafsi, roho na mwili, ndio unapewa ile password. Sema password. Mimi nataka kuingia mbinguni. Nakwambia kabisa, Mungu anisaidie. Nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Watu wanang'ang'ana kwa Mungu, wanang'ang'ana kurudi nyuma. Ng'ang'ana kumpata Yesu. Hebu tumalizie mashujaa wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzio, usimshurutishe Mungu kukuandikia kwenye kitabu cha uzima, bali kazi zako zitaandikwa. Mwambie usimshurutishe Mungu jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, bali kazi zako, matendo yako yatakufanya uandikwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utoi, huji kanisani, ushughuliki, ujishughulishi na Mungu. Wakisema kutoa haupo, ibada haupo, kila kitu haupo, ujishughulishi na huyu Mungu. Alafu askofu wako anajivunia. Watu wanajivunia saizi, mchungaji, kanisa letu liko Tanzania nzima. Lakini mzee aliyeona katoka. Sikia hii ndani yako. Halo, watu wanaona. Waona. Amen. Ah, kaona. Halo. Anasema kufuta nyumba hii nenda nyumba nyingine. Wazee wenye imani za kweli. Amen. Ninataka niingie mbinguni hili, nikasema hapana, kama heshima baki nayo, wacha mimi niende huku nihubiri kwa huru utakatifu. Maana anajua pasipo huo hatamuona Mungu. Haijalishi na watu wangapi, haijalishi na kanisa lako limejengwa la ghorofa, umejenga na nini, wewe jenga vya kujenga. Mungu haamshishi hayo. Mungu anatishwa na utakatifu. Sema utakatifu, sema utakatifu, sema utakatifu. Hiyo ndio tiketi kumuona Mungu. Tunaomba Mungu atupe kanisa zuri kama unavyoona hapa, kanisa la ghorofa zuri kabisa hili. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitufanyi sisi tuingie mbinguni. Halo. Kama tutakaa kwenye jua, wacha tukae kwenye jua, lakini tuhubiri kweli. Lakini watu wanajivunia majengo makubwa, wanajivunia vitu vikubwa ambavyo sio vya kufanya uingie mbinguni. Uwe na magari, wao wanashinda kununua magari na V8. Mchungaji wetu ana V8. Ana V8, mke wake ana V8, na yeye ana V8. Tumefanikiwa eh? Huh. Jivunie utakatifu, amen. Jivunie utakatifu, amen. Jivunie injili ya kweli, amen. Kama mahali ambapo Yesu anahubiriwa wa kweli, hapo utaingia mbinguni. Usikae mahali kwa sababu kuna viyoyozi. Usikae mahali kwa sababu kuna magari mengi ya kuleta watu kanisani. Usikae mahali kwa sababu wanatoa fedha au chakula. Kaa mahali kwa sababu Yesu wa kweli anahubiriwa. Mungu atakayekufanya ukamuone, atakayeokoa roho yako, anayekuambia ni sawa kufanikiwa. Tunahubiri mafanikio, naambia watu wapate magari, wapate nyumba, lakini hivyo sio vya maana kuliko roho yako. Pambania roho yako mwanamke, pambania roho yako mama, pambania roho yako. Usitishike na kwamba sina nyumba. Kutokuwa na nyumba kufanya uingie mbinguni. Jamani, ni watakatifu. Sio nyumba inatuingiza, sio biashara inatuingiza, sio gari inatuingiza, sio elimu inatuingiza. Kinachotuingiza mbinguni ni utakatifu. Pambana na hayo mengine yote atakuja, yakija sawa, isipokuja anakaribia kurudi. Nikiwa Uganda usiku, Bwana akaniambia, Josia, endelea kuhubiri kweli, maana anakaribia kurudi. Anakaribia kurudi. Anakaribia kurudi. Anakaribia kurudi. Nguzo tano za wokovu zimezungumzwa. Zishike. Zishike hizo tano. Utaingia. Utaingia. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Umepata tabu kiasi gani katika wokovu? Tabu uliyoipata kwenye wokovu ndio inaongeza CV ya jina lako kuandikwa. Umepata tabu gani kwa habari ya huyu Yesu? Tabu gani umepitia kwa ajili ya huyu Yesu? Umepata tabu gani katika wokovu ulioupata na kuupokea? Alisema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Kati ya baba na baba mkwe, mama na mama mkwe. Ukiyaona hayo ujue andiko limetimia. Usianze kukasirika kwa mama mkwe au baba mkwe ananichukia. Ni andiko. Ukimwamini tu Kristo, baba mkwe atakuchukia, mama mkwe atakuchukia, si mume, si mjomba, si kaka, si ndugu. Sasa wewe ndugu, mimi ndugu zangu kabisa, ndugu zangu wa tumbo mmoja. Nalala njaa wanisaidie. Na anataka wasikusaidie kabisa. Si andiko linatimia. Halo. Halo. Si amesema kati ya ndugu na ndugu wa tumbo moja kabisa. Mama mmoja analia naye kwenye redio, baba, unataka kusaidiwa na nani? Amelaaniwa msaidie mwanadamu. Mwache na hela zake, akikupa wewe zikakuua. Bora nini? Si bora usinipe nibaki hai. Sasa yeye anaona roho, kwa maana wewe nikakupa alafu sikakupa. Sasa kwa sababu hujui na jamani ya nini? Akununulie gari, haya mama panda. Anasema mama poa. Muondokea mlemo. Hapo vipi? Wa mama, acheni hayo. Acheni hayo. Tegemee Mungu. Usitegemee watoto. Amen. Wakikupa sawa, wasipokupa. Vyombo vya habari vimekuwa ni habari ya mtu mmoja tu. Mambo gani tunafanya naye? Amen. Tuache kulalamika. Tuache kulalamika. Tuwabariki watoto wetu. Amen. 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 Kwa hiyo umetabiri kiasi gani? Umetoa nini kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Nini umefanya ili ufalme wa Mungu ujengwe? Angalia wanawake mashujaa. Luka 8 mstari wa 2 na wa 3. So wako wanawake mashujaa pale ambao walimhudumia Kristo kwa mali zao. So kuwepo wanawake mashujaa watatu, wako wanawake pale. Susana mkewe Kuza, Maria Magdalena, walikuwa na mapepo 7. Asema wao walitoa mali zao wakamhudumia Mungu kwa mali zao. Hata majina yao yameandikwa kwenye Biblia. Sasa wao wanamhudumia Mungu kwa nini? Wakatoa mali zao. Juzi nilipokuwa Uganda, jamani, nimetembea siku 4 kuja Tanzania, ambapo gari hapa ndege ni masaa. Nikasema Mungu niombe watoto wangu wabarikiwe nianze kupanda ndege.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwenda kuhubiri nchi. Siku 4 kwenye gari, usiku na mchana natembea. Halo. Halo. Lakini hapa ni vuvuvu, masaa mawili umefika hapa. Kwa tunaomba watu wa Mungu ufanikiwe katika jina la Yesu. Ili Bwana akufanikishe umhudumie Mungu kwa mali zako. Amen. Kazi ya Mungu ijengwe. Tunaenda kuwa na mwaka wa kumtumikia Mungu. Tuna makanisa mengi mikoani. Makanisa mengi yanajengwa, wana viwanja, wana hiki. Sisi hapa Mungu atufanye tujenge makanisa huko. Tafuta kama Mungu mwaka nataka nijenge kanisa moja huko, bati 30, bati 20. Tufanye hivyo, amen. Tununue viti huko, tufanye ili majina yako yaandikwe. Tuwasaidie hawa. Ndio kazi umeitiwa. Lakini ukiwa umekaa tu, mmoja nikafurahia, yani yuko hapa analisha kwa kweli. Hiyo nikasema nimeikubali. Ameenda mkoani kwao, akakuta kuna wale wenzetu wanawapa uji, akasema haiwezekani. Akaenda kwa mkuu wa hospitali, akasema mimi naomba nitamwajiri mtu apikage uji asubuhi hapa kwa mwezi 100,000, na anatoa vifaa vya uji kila siku watu wapewe uji. Hapo vipi? Hapo pamekaje? Yuko Dar es Salaam anafanya kazi, lakini ameenda kijijini kwao, ameenda wilayani kwao, amekuta kuna watu wanataabika, hawa ndio wanaenda kuwapa uji. Akasema kwani walokole wapo hapa? Naomba jamani, mimi mmoja mshahara wangu nakata sehemu, nitamwajiri mtu huko kila mwezi anamlipa 100,000, asubuhi aje anatoa hela ya mwezi mzima ya sukari na uji, watu wapewe uji hapo. Piga Yesu makofi. Sasa hao ukikuta jina lake limeandikwa mbinguni unashangaa. Hey, hey. Kama naongea na mtu. Sasa huyu akiumwa anasema baba, wakati fulani nilipoumwa nikasema Yesu kumbuka, ukiniua mimi wale uji hawatapata. Bwana akaona ni kweli. Rudi, rudi, nimekuponya. Shana faida. Sasa mzee, unajua wale uji wanapata kwa sababu yako. Sasa mimi ukiniondoa uji unakata kule. Kwa hiyo Mungu kweli mwanangu umenisaidia kazi, basi amekuponya. Amen. Viti hivi ni miaka miwili mitatu. Nataka tarehe 1 vivi vimebadilishwa. Tarehe ngapi? Tuweke viti vizuri madhabahuni pa Bwana. Sema amina.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Tafuta kitu jina lako liandikwe. Mimi akaniambia mchungaji, nilikuwa naomba kazi. Mungu akanionyesha mafunuo. Nimemnunulia baba yangu paja la, alafu nilipotoa kwenye paja lile, maana baada kugeuka nikapata muujiza. Nikasema unaona, kwa Mungu hakunaga vitu vya bure. Halo, lazima ufanye kitu. Kumbuka hapa tukisoma habari za hao wanawake, anasema hao bwana mnawataabisha, hao watu wametoa kwa ajili yangu. Huyu mwanamke alitoa kiasi kwamba akasema alitoa marhamu ya thamani. Sema ya thamani. Sema ya thamani. Akasema habari zake zitanena dunia nzima, maana alitoa nado ya thamani kwa Mungu. Jina lake limeandikwa kwenye Biblia. Leo tena alikuwa kahaba. Aliposema makahaba watatangulia mbinguni.
Wataingia tu. Yaani alikuwa ni kahaba, akagundua alikuwa ni kahaba, ametubu, ameacha, anabaki na Yesu wake. Wewe na Yesu wako ulikuwa kama unacheza cheza, lenyewe limejua huko Mungu alikonitoa. Leo hii limemkamata Yesu. Anasema makahaba watu watangulia kwenye ufalme wa mbinguni, lakini wale watoto wa ufalme wataachwa sababu wamemzoelea Mungu. Asante. Kaamua kutupa. Sema toba. Yaani Baba, na hii nimekumbuka. Na hii nimekumbuka. Baba, na hii nimekumbuka nilikuwa natubu. Na hii nimekumbuka. Sasa hivi umefika 104. Anatubu tu. Anatubu tu. Yupo kwenye mfungo toka amejua yupo kwenye mfungo na mikesha. Mfungo na mikesha. Mungu anatakasa kinywa, Mungu anatakasa mwili. Mungu anamtakasa. Mungu anamtakasa. Mungu anamtakasa. Mungu anamtakasa. Wewe tumekuambia habari ya toba, unaogopa kukiri. Unaogopa kusema. Subiri, kaa nayo tu. Ngoja uende uikute ile dhambi iko pale. Yeye anazungumza tu. Baba niombee na hii baba. Baba niombee na hii. Baba na hii hapa. Na hii hapa. Na hii hapa. Alo. Tafuta kutengeneza na Mungu. Tafuta kutengeneza na Mungu. Fanya kitu cha kusaidia siku ya taabu yako. Nilizungumza kwa habari ya Ezekiel. Aligeuka ukutani akamkumbusha Bwana. Unamkumbusha Mungu nini? Utamkumbusha Mungu nini? Utamkumbusha Mungu nini? Aliyetoa habari tulizungumza hapa kwenye maombi. Mungu anamwambia kamwambie mama nyumba yako unakufa mwaka huu. Jamani, nikasema sawa. Likageuka ukutani, likasema Mungu kumbuka. Kumbuka vile viti. Kumbuka ile hela ya nauli ya wachungaji wakienda. Kumbuka wageni wakija. Kumbuka haya, kumbuka haya Bwana. Kumbuka haya Yesu, kumbuka wewe ni Mungu, unakumbuka nalifanya kwa moyo. Oh Bwana akaona kwa kweli nimekumbuka. Wala hakuwa anadanganya. Hata Mungu kumbe anajua unayoyafanya. Ndio maana alipoomba alikumbuka. Kumbe na wewe chochote unafanya kwa Mungu, ukijitoa kwa moyo, umeomba, umefagia kwa moyo, unafanya kwa moyo, ukifanya yale ni kwa faida yako, yatakusaidia siku ya taabu yako. Sema ee Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nimelisikia neno lako, ni kweli kabisa, ni mashujaa tu, ni mashujaa tu ndio watakaoingia, ndio watakaoingia. Na leo umenikumbusha Mungu, umenikumbusha Bwana, nisaidie kufanya siku zangu zilizobaki, siku zangu zilizobaki kuishi hapa duniani, nisaidie kufanya, nisaidie kukutumikia kwa moyo wangu wote, nisaidie kutenda mapenzi yako kwa moyo wangu wote, ili jina langu liandikwe kwenye kitabu chako. Nisaidie Bwana. Kumbe una upendeleo, akiwepo mtu akitenda haki ukubaliwa na wewe. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Hebu mwambie Mungu mwenyewe hapo ulipo. Umesikia neno la Mungu limezungumza na wewe. Unachotaka kumwambia Mungu, zungumza na Roho Mtakatifu pale ulipo. Mwambie Yesu akusaidie. Kila hebu piga mahesabu, jiangalie, jipepese. Ni miongoni mwa mashujaa ndani ya kanisa hili, miongoni mwa mashujaa kwa Mungu. Umefanya nini kwa Mungu mwaka huu? Unaenda kumaliza mwaka. Tupo kwenye mwezi wa maombi, mwezi mzima wa maombi. Hebu tafakari, pata muda, pata muda, tafakari. Umefanya nini katika ufalme wake? Umeleta wangapi kwa Yesu? Wangapi umewashuhudia Injili? Umetoa ngapi kwa ajili ya Injili? Umefanya nini kujenga makanisa? Umefanya nini kwa fedha Mungu amekupa? Umetoa kiasi gani? Umefunga miaka mingapi? Umekesha mara ngapi ili kuombea kanisa, ili kuombea wachungaji, ili kuombea taifa? Umetoa nini kwa ajili ya Injili Afrika? Umetoa nini kwa ajili ya Injili vijijini? Umetoa nini? Umefanya nini? Nini umefanya? Umefikia watu wangapi? Wangapi umewapelekea matangazo ya neno la Mungu? Umepelekea hata mahubiri kwenye simu yako, ukawatumia kwenye magrupu kwamba sikiliza injili hii itakusaidia. Umetuma ngapi? Umetumia nini kwenye Facebook? Umemhubiri nani? Nini umefanya kwa Mungu ili jina lako liandikwe?
Fanya kitu ili jina lako liandikwe mbinguni. Fanya kitu. Mwaka unaisha. Mwaka unaisha. Bado unaweza kufanya kitu. Unaenda mwaka 2025. Mweke mikakati gani na Mungu? Kumwambia Mungu mwaka 2025, ukinipa neema ya kuvuka, Mungu nipe neema, nitakutumikia wewe. Umemwahidi Mungu nini 2025? Nini utafanya kwa Mungu? Nini umeweka mikakati yako? Mikakati yako ya kiroho na ya kimwili kuhusu ufalme wa Mungu. Kumbuka anakuja. Yeye ajaye anarudi, wala hatakawia. Wala hatakawia. Yuko malangoni anarudi. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza roho yako. Tengeneza nafsi yako. Takasa moyo wako. Kwa muda wa toba. Tengeneza wale wanaokudai. Mama amekuwa akinitumia hela, yuko nje anatuma hela niwalipe watu waliokuwa mwadhulumu. Kumbuka ni wangapi wanakudai? Ni wangapi mwadhulumu? Watumie hela zao. Wape, lipa. Umekopa kwenye maduka mangapi? Tengeneza wakati hujaondoka. Tengeneza wakati hujaondoka. Maana yeye ajaye anarudi, wala hatakawia. Katika jina la Yesu.